Mwa viongozi wengine Jumamosi walihudhuria misa ya waathirika 17 waliofariki baada ya kunywa pombe haramu katika eneo la Kangai, kaunti ya Kirinyaga. Naibu Rais ameonya na kutoa wito kwa asasi zote za usalama kurejesha utaratibu na kuhakikisha vita dhidi ya pombe haramu vinaimarishwa. Stanley Lugaria anatueleza yaliyojiri mchana wa leo.
Yuaenda aendaye mwenda kweli hana marejeo.
To say, as a leader, particularly from this region, my heart aches, my heart bleeds in shame as we bury 17 people at a go for having consumed poison being sold as alcohol by our very people.
Katika mazishi ambapo waombolezaji walitwaliwa na hali ya huzuni na simanzi, huku majeneza moja baada ya nyingine zikipakuliwa kutoka kwa magari ya kubeba maiti, kiongozi wa pili wa taifa Rigathi Gachagua, mkewe Dorcas Rigathi, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru miongoni mwa viongozi wengine. Jumamosi wakati wa mazishi ya watu 17 waliofariki baada ya kubugia mvinyo haramu walitoa heshima zao za mwisho na sala za rambirambi kwa familia zilizoathirika katika shule ya msingi ya Kangai, kijiji cha Kadungu, Mwea katika kaunti ya Kirinyaga.
We are very saddened as a government, as a people, that despite the efforts that we have made to eradicate illicit brew in this country and specifically this region, we had a good 70% success, but that now is being eroded.
The church does not need any permission from anybody to protect life. Our constitution, which is the Holy Bible, refuses anybody to kill another. And we are going to pray and we are going to act.
Aidha, uchunguzi kubaini hali halisia kuhusu pombe hiyo hatari ukishika kasi. Ufichuzi wa kimsingi unaashiria kuwa pombe hiyo ilikuwa imehifadhiwa katika kituo cha polisi cha Kiamashiri ambapo ilikuwa imetwaliwa.
Familia mingi zinalia. Let's take action.
Hawa watu wetu walikufa bure, Your Excellency. Na mimi nimesikia yule MCA ambaye amesema baa za Mutithi na za Kangai zifungwe. Mimi hata naomba za Kirinyaga County zote mwanzo zifungwe siku 2.
Haya yakijiri Ijumaa kufuatia ziara ya uchunguzi kubaini matukio yaliyosababisha vifo hivyo na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliyeapa kumfungulia mshukiwa mkuu John Mureithi ambaye ni mmiliki wa eneo la mvinyo mashtaka mazito kuwahi kutokea dhidi ya maafa na kupofuka kwa wateja wake, ambaye kwa sasa anaendelea kuzuiliwa na polisi akisubiri kufunguliwa mashtaka.
I am going to be now a frequent visitor in Kirinyaga and other counties in central Kenya.
Ni mabibi wangapi wameachwa bila mzee? Ni wazee wangapi wameachwa bila bibi? Ni watoto wangapi wameachwa bila?
The single largest threat to the existence of the mountain is this problem that we are having, hii pombe haramu hii.
Na hawa matapeli, serikali ipigane na wao bila huruma, ili tusiwe tukapata janga kama hili katika jamhuri yetu.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Tukisalia kwenye mazishi.